A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Amin tadhakkuri jiranin bidhi salami mazajta dam'a jara min muqlatin bidami. Am habbat ar-rihu min tilqa'i qadimat wa awmadha al-barqu fi adh-dhalma'i min idami. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wasikilizaji wetu katika chaneli hii, biidhnillahi alkarim, insha Allah, katika siku hii ya leo tunakwenda kuendelea na darasa letu insha Allah. Na darasa letu katika siku hii ya leo tunakuleteeni jina la Al-Musawwir. Al-Musawwir ni katika majina mazito kabisa mashallah, na ni miongoni mwa majina ambayo ndiyo yametuboresha mimi na wewe na jamii ya kila kitu katika hii dunia, vimepatikana katika Al-Musawwir. Na jina hili Al-Musawwir pia limetajwa katika Qur'an, katika aya ile ile ambayo tumekuwa tukiisoma tumepata jina Al-Musawwir. Miongoni mwa aya zilizotajwa pale ni Al-Musawwir. Lakini Al-Musawwir aya yake ni pale ambapo Mwenyezi Mungu aliposema huwallahu al-khaliqul bari al-musawwir. Ni jina la tatu katika aya hii, Al-Musawwir. Lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardh wa huwa al-azizul hakim. Al-Musawwir. Nini maana ya Al-Musawwir? Al-Musawwir maana yake ni mwenye kutia sura, mwenye kutia sura pamoja na umbo, ambaye si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo isifikie hatua baadhi ya watu huwa wanachekana, yaani mtu anaweza akamcheka mwenzake akamwambia kwamba wewe sura lako baya, au mwingine anaweza akamwambia wewe pua lako limekaa hivi, macho yako yako hivi, sijui mdomo wako uko hivi. Nataka niwaambie kwamba huo mdomo jinsi ulivyokaa ameufanya hivyo Mungu, na wala sio yeye huyo, hakujiumba. Kwa hiyo ukimwambia bwana domo lako baya bwana, basi elewa kwamba unamwambia Mungu, unamkosoa kwamba hapa ulikosea kuumba. Sasa Mungu huwa hakosei, anajua mwenyewe maana yake kwa nini kafanya hivyo. Ukamwambia mtu pua lako baya, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua alimuumba vipi kupitia pua yake. Mungu anajua alimuumba vipi kupitia macho yake, kupitia sura yake. Sasa wewe huna haki ya kumkosoa mtu, kwa sababu ukimkosoa mtu umkosoe yeye, bali unamkosoa Mungu. Unaweza ukamkosoa mtu katika mavazi, ukamwambia bwana, suruali yako mbaya bwana, imebana sana. Wewe ni mwanamume bwana, utakuwa uvae suruali nzuri, kukae vizuri, sio kisuruali kimebana mpaka kinakuonesha maumbile yako. Basi unamkosoa mtu katika mavazi, na wala haujamkosoa Mungu na kuwa umemkosoa yeye. Ukamwambia mtu bwana, kofia yako bwana sio nzuri bwana. Kama ni mwanamke ukamwambia bwana, nguo yako haiko sawa bwana, sio nzuri, mbaya hii inaonesha, haikufai. Basi hivyo inatakiwa katika mavazi umkosoe mtu ili ajirekebishe, avae kile kilichokuwa chema na chenye usalama, lakini haupaswi kumkosoa mtu katika maumbile yake. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba, na Mungu mwenyewe anasema katika Qur'an, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ndivyo ilivyo. Mungu ndivyo alivyomuumba mwanadamu katika umbo safi kabisa zuri. Yaani akiwa kilema basi ni umbo zuri kwake kwa jinsi Mungu alivyomuumba. Ndivyo Mungu anavyotaka. Ana sababu yake na ana makusudio yake kumuumba binadamu huyo awe hivyo. Kwa hiyo usimkosoe Mungu. Al-Musawwir.
Mwenye kutia sura, mwenye kutia maumbo. Wapo watu wanakwenda Uturuki na baadhi ya nchi zingine kwenda kutengeneza maumbo kama vile kuweka makalio. Yaani Mungu kakupa makalio fulani fulani ambayo yanaendana na mwili wako kulingana na jinsi Mungu alivyokutengeneza. Wewe unakwenda nje, unakwenda kutengeneza makalio mapya ambayo makalio hayo yatakwendana tofauti na jinsi ulivyo mwili wako. Mwisho wa siku unajikuta unaharibu mwili wako na unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuongeza baadhi ya vitu katika mwili wako. Jiandae na majibu siku ya Kiyama. Utasifiwa katika dunia, utaonekana wewe mwamba, lakini siku ya Mungu, siku ya Kiyama itakuwa ni zahma kwako. Usimkosoe Mungu kwa sababu alivyokuumba Mungu anajua nini sababu ya kukuumba hivyo. Wapo watu wanapenda kuongeza rangi katika miili yao. Mtu anataka kuwa mweupe, mtu anataka kuwa hivi na vile. Basi tuwe makini, kwa sababu Mungu hajatuumba katika mazingira hayo. Mungu kakuumba mweusi, wewe kuwa mweusi tu. Akiwa amekuumba mweupe, kuwa mweupe tu. Mungu ana makusudio yake na ana sababu zake za kukuumba hivyo. Sasa hili jina Al-Musawwir ni jina ambalo lina uzito wa nambari 336. Tukianzia na neno mim, yani mu, alafu kuna swadi, kuna wau, kuna re. Jumla yake yote haya tunapata 336. Sasa ikiwa ni 336, je, tunafanyaje katika utendaji wake? Utendaji wake tunafanyaje? Utendaji wake ni kwamba kwanza tunaanza na mwanamke ambaye mimba zake zinaharibika. Wapo kina mama ambao mimba zao zinaharibika, yani wao sio kwamba hawashiki ujauzito, mimba wanapata lakini hazidumu, zinaharibika. Sasa mwanamke wa namna hii, basi mwanamke huyu jina lake Al-Musawwiru linamfaa sana katika kutekeleza na katika kufanya kazi ya kurekebisha mimba zake. Tufatilize majina yote yana maana zake na yana kazi zake za kuweza kufanyia katika mipango yake. Kazi za hili jina Al-Musawwir, kazi yake ni kwenda kusawazisha mipango, kutengeneza hizi mimba za wanawake katika awamu ya kwanza. Sasa mwanamke ambaye mimba zake zinaharibika, basi aandike jina hili au aandikiwe jina hili kwa idadi yake. Idadi yake ngapi? Idadi ya 336 ndio idadi yake. Liandikwe jina hili kwenye karatasi, idadi ya 336 kwenye karatasi nyeupe, lakini na wakati inaandikwa hii dua isiwe siku nyingine yoyote, bali iwe ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu dua hii iandikwe. Kisha karatasi hii uifukize na ubani mzuri kabisa. Unaweza ukaenda ukachukua ubani Maka, huu unaitwa ubani Kandar, lakini kibongo bongo kwa hapa kwetu nchini tumezoea kuita ubani Maka. Nenda kachukua ubani Maka, kisha ufushe ile dua yako. Ile karatasi uliyoiandika ile Al-Musawwir mara 336, utachukua ubani utaweka katika chitezo au kitezo, kisha ule moshi wake wakati unafuka utakwenda kuiweka juu yake ile karatasi, na kuwa inapata ile hawasu ya ule moshi wake. Kwa hiyo unapata ule moshi mzuri, udi mzuri pia ikiwezekana unaweza ukafushia. Lakini wakati unaifusha pia utakuwa ukisoma kwa idadi yake, yani utaanza ya Musawwiru, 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 ya Musawwiru. Kwa hiyo utakuwa unaisoma kwa idadi yake mara 336 idadi yake. Na kisha baadaye ile karatasi ambayo utakayokuwa unaisomea na umeifusha katika ule moshi wa udi au ubani mzuri, basi utaiweka katika chombo kipana, yani chombo kipana kama sufuria ama kama ni beseni au kama chochote kile, utaiweka ile karatasi, yani chombo chenye, lakini pia utaweka chombo chenye maji. Aidha utachukua maji utamwagia ile karatasi yako iliyoko pale katika kile chombo, halafu utakaa kwa muda mchache, Maana yake yale maji yatakuwa yamekwisha, yale maji yatakuwa yashajitoa ile rangi uliyoiandika pale. Baada ya kujitoa ile rangi uliyoiandika pale, kwa ile karatasi utaiangua yote, utaiweka pembeni, utabaki na maji yako yenye rangi ya kisomo ulichokiandika. Kisha utaweka maji ya Zamzam. Ni bora zaidi kuweka maji ya Zamzam. Basi utatia maji ya Zamzam, na itakuwa ni vizuri zaidi kama endapo utachanganya na maji ya marashi, maji ya Zamzam sambamba na maji ya marashi. Basi kwa hali hiyo utakunywa, aidha akanywa yule ambaye mimba zake zinaharibika. Anakunywa vipi? Huyu mtu atakunywa asubuhi kama kikombe cha kahawa, mchana kikombe cha kahawa, na usiku kikombe cha kahawa. Kama endapo wewe ni mfanyakazi labda hauwezi kumudu kukunywa asubuhi, mchana na jioni, basi utakunywa asubuhi wakati unatoka kwenda kazini kwako, na usiku wakati unarudi umetoka kazini kwako. Lakini wakati unakunywa utaambatanisha na kupaka mwili mzima. Kwa hiyo utakuwa unakunywa na kujipaka, na usiku tena wakati wa kulala unakunywa na kujipaka. Biidhnillahi alkarim. Kwa kuyafanya hayo, insha Allah mimba zako hazitoharibika tena, au pengine unayafanya hayo wakati tayari hapo ulipo ni mjamzito, mimba yako haitoharibika tena, na walillahi alhamdu utaweza kupata mtoto na utajifungua insha Allah. Lakini pia hichi ambacho ninachokueleza sasa, mimi nina ushuhuda nacho. Ninaye mke wa rafiki yangu, na mhifadhi jina, ni rafiki yangu, lakini ni mtu maarufu sana huyu bwana, ni mtu maarufu katika nchi yetu ya Tanzania, maarufu sana, lakini ni rafiki yangu sana sana sana, na nimefanya naye mambo mengi sana, nimeshirikiana naye katika kazi nyingi, nimeshirikiana naye mambo mengi, na sio hivyo tu, bali tumesafiri naye, tumekwenda naye mikoa tofauti tofauti, na mpaka baadhi ya nchi za jirani nimesafiri naye huyu bwana. Ni rafiki yangu sana, yani kuanzia yeye ni rafiki kwangu, mpaka na mke wake pia ni rafiki yangu, mpaka na watoto wake pia ni marafiki zangu. Yani ukiniona niko nao basi ni kama vile sijui niko na watu gani, ni marafiki sana. Sasa huyu bwana nimemsaidia mkewe, kuna kipindi alikuwa anapata mimba alafu mimba zinaharibika, lakini mkewe alikuwa haniambii, yani alikuwa anaona labda ni tatizo tu fulani analo, kwa akajihangaikia sana kimya kimya, lakini siri hii walikuwa wanaijua yeye na mme wake. Mimi tulikuwa tunajuana kwa mambo mengine, shughuli zingine za hapa na pale, lakini sio katika hilo jambo, alikuwa haniambii la ujauzito. Sasa mpaka siku ambayo amekuja kuamua kuniambia ni kwamba maji yamekwisha mfika shingoni, akaona sasa potelea mbali, bora nimwambie shemeji, anaweza kuvipi kunisaidia. Walillahi alhamdu, akanifahamisha, bwana, unajua mimi hapa saizi ni mjamzito, lakini sasa mimba yangu hii nina wasiwasi lazima itatoka, kwa sababu hii sasa hivi kama sikosea aliniambia ni mimba ya 5, kila ikiingia inatoka, kila ikiingia inatoka. Ana watoto takriban wawili tu ambaye amezaa, lakini anatamani kuzaa mtoto mwingine watatu, lakini kila mimba ikiingia inaharibika, kila ikiingia inatoka. Sasa anafanyaje? Utanishauri vipi? Utanisaidiaje? Nini nifanye ili mradi mimba yangu ipate kukaa sawa sawa, isiharibike mpaka apate kujifungua? Basi mimi nilichomwambia nikamwambia usijali, na kwa nini hukuniambia tangu mapema? Lakini haya yote tukayaweka pembeni, nikaona bora niingie katika njia ya kumsaidia. Nilichokifanya mimi nilichukua karatasi yangu nyeupe nikamwandikia ya Musawir mara 336 kwa kutumia wino wa zaafarani. Na hapa na wewe ninakufundisha usiende ukatumia wino wa kalamu ya kawaida, kwa sababu huo huwezi kunywa, huo haunyweki. Usiende ukachukue makapeni ukaandika, huo haunyweki. Nenda kanunue zaafarani. Ukishachukua zaafarani, alafu chukua mjiti, chonga kijiti kidogodogo, kisha utakuwa unachovya huku unaandika. Na nikisema zaafarani, ifahamike zaafarani kama zaafarani, sio rangi. Wapo baadhi ya watu Hutumia rangi, alafu wao wanaamini kwamba ndio zaafarani, ambazo hizi zimekuwa zikitumika sana, japokuwa sio kesi sana, kwa sababu rangi na zenyewe pia zinaweza kuliwa, lakini pia zaafarani ni bora zaidi kwa sababu ile ni dawa. Na nikikwambia zaafarani kwa hapa kwetu Tanzania, Dar es Salaam hii, huwa tunakwenda madukani tunanunua, kuna chupa fulani chekundu chekundu hivi, hicho ndo tunajua ni zaafarani. Kile ni rangi tu, lakini si zafarani. Zafarani ni ukienda pale madukani, haswa ukienda Kariakoo, maduka yetu ya huko Dar es Salaam Kariakoo, mwambie nipe zafarani, akikupa ile, mwambie hapana, nataka ile yenyewe original, zafarani original. Atakupa vidude fulani kama vinyuzi nyuzi, yani kama vikamba kamba. Sasa hivyo ndio zafarani yenyewe. Utakachokifanya, ukishapokea hiyo zafarani, utakwenda nyumbani, utailoweka katika maji, utaiacha kwa muda wa siku nzima mpaka kesho, utakuwa imekwisha jichanganya vizuri kabisa. Aidha umefika nyumbani mida ya jioni, utaitia katika maji yako, unakusudia kwamba kesho ndio Jumatatu. Hata kama umeiweka unaweza ukatumia siku 7 mbele, haina shida, maadam tu umekwisha iloweka vizuri. Basi inakwenda inaloa na inatengeneza rangi yenyewe, inatoa rangi. Zile rangi ambazo zinapatikana ndio sasa wewe unachukua kuandikia dua yako. Ile rangi ina mambo mawili. Kwanza inakuwa imekutengenezea dua, na jambo la pili yenyewe ni dawa. Yani ile ni aina fulani ya miti ambayo ni miti dawa, inaingia katika kila mambo tofauti tofauti katika dawa zake. Kwa hiyo ile utaitumia katika kuandika kombe lako. Kwa mimi nilichokifanya kulingana na huyu shemeji yangu, nilimwandikia lile kombe. Nilimwandikia lile kombe na kisha nikakaa naye tukiwa uso kwa macho, nikawa namsomea Al-Musawwir, ya Musawwir, ya Musawwir, nikaisoma mara 336. Na wakati huo tulikuwa tumechoma udi na ubani, alafu tunaifushia ile karatasi ambayo tunayomfanyia, ambayo tumeiandika. Na kisha baada ya hapo kilichotokea ni kwamba tukachukua sufuria ya maji pana kidogo, tukaiweka ile karatasi, na kisha tukachukua maji tukamwagia pale, tukaiacha muda kadhaa, ikawa imekwisha iayuka ile karatasi, tukaiengua ile karatasi tukaiweka pembeni. Na kisha baadaye tukachukua yale maji yetu tukayawekea ndani yake mau Zamzam, tukawekea maji ya Zamzam, na kisha baada ya hapo tukayachanganya na maji ya marashi. Kisha baada ya hapo nikamwambia sasa, shemeji, kazi imekwisha. Huna haja ya kusema unasoma kila baada ya swala, huna haja ya kusema si unafanyaje, hii kazi tumekwisha maliza. Kuanzia sasa utakuwa unatumia asubuhi na jioni biidhnillahi alkarim, kwa sababu yeye alikuwa yuko bize kidogo na shughuli za hapa na pale za kutoka nje ya nyumba yake. Kwa hiyo ikamlazimu akawa anatumia asubuhi na jioni, walillahi alhamdu, mpaka anamaliza. Basi akaniambia, shemeji, nimemaliza, nashukuru Mungu, maji yangu yamekwisha. Nikamwambia basi haina shaka, kama umemaliza kunywa na kujipaka, we tulia, Mwenyezi Mungu atakuonesha maajabu biidhnillahi alkarim. Yule mwanamama mpaka hivi leo tunazungumza amejifungua mtoto, tena na mtoto aliojifungua ni wa kiume, alhamdulillah, na wala haikuwa muda mrefu, yani ni kipindi cha hapa karibuni tu, na nafikiri tangu amejifungua mtoto na amepita 40 juzi tu, 40 ya mtoto wake, ni kwamba sasa hivi yani bado tunaweza tukasema hata miezi kadhaa hana, yani ni kama ana miezi tuseme labda ni miwili ama mitatu ndio miezi aliyokuwa nayo yule mtoto. Ni wajuzi tu hapa amejifungua mama yake baada ya kumfanyia kisomo kile na kumwandikia Al-Musawwir katika karatasi. Kwa insha Allah nategemea hata wewe ambaye unanisikiliza katika darasa hili, ikiwa mkeo ana tatizo hilo, mimba zake hazikai, hazitulii, zinaharibika, basi embudili na ili jina la Al-Musawwir, Al-Musawwir, basi inshallah utaweza kumsawirisha mke wako kupitia kile kiumbe ambacho kipo katika mwili wake, kikasawirika, kikakaa sawa na kisiweze kuharibika. Biidhnillahi alkarim, mambo yatakwenda safi na salama. Lakini pia Wakati unayafanya hayo, tunaomba uwe na yakini na ukiwa unamtegemea Mungu na unatambua kwamba hichi ninachokifanya sio najaribisha. Maana baadhi ya watu wapo huwa wanapofanya jambo la Mungu wanakwambia ngoja nijaribishe. Sasa ukisema ngoja nijaribishe, basi nia yako inakuwa imekwenda tofauti. Mungu hajaribiwi. Mungu unafanya jambo la Mungu unafanya direct, sio kujaribu jaribu. Ni kufanya tu kwa kuwa na imani kwamba hichi ninachokifanya ndicho na kitakuwa biidhnillahi alkarim, na kweli kitakwenda kuwa kitu safi na kitu salama. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nimekufundisha katika vitu ambavyo vinakwenda kufanya kazi nzuri kwa kutumia jina hili la Al-Musawwir. Lakini pia wakati naendelea kukufundisha hii jambo, wakati naendelea na jambo la pili, naomba nikukumbushe wewe ndugu yangu ambaye pia umekuwa ukisikiliza vipindi hivi, naomba nikukumbushe ya kwamba sisi binafsi yetu tuna uhitajio wa vifaa vyetu vya kiofisi, ambako mpaka sasa kama mnavyoona tunakwenda na voice tu, haturekodi video kwa sababu ya mapungufu wa vifaa vya kiofisi. Tunatamani apatikane mtu ambaye atakayeweza kutusaidia kamera ya kurekodia au laptopu, kwa sababu kamera lazima tuwe na laptopu. Lakini pia tunatamani kama mtu yote katika yote hata yaweza, basi akatupatia simu ambayo ina uwezo wa kurekodi video. Mathalan, kuna simu sasa hivi zina GB 256 au zaidi ya hapo, zina kamera nzuri, tunaweza tukarekodi video zetu kwa upana na urefu, alafu tukaweza kurusha video hii ya mafunzo makubwa kabisa yenye manufaa mazuri na isiyokuwa na matatizo. Kwa hiyo ukiyafanya hayo, tunatoa ofa. Kwanza, jambo la kwanza, utapata thawabu kwa kila video ambayo itakayorushwa na chaneli yetu, na wewe Mwenyezi Mungu atakuandikia thawabu zako kwa kila atakayesoma elimu hiyo. Lakini jambo la pili, hata wale watu wanaoshare hizi video wakashare kwa watu wengine ili wapate kuona, na wao vile vile Mwenyezi Mungu anawalipa kama na wao wamesambaza elimu hii. Lakini pia yule mtu ambaye ameleta kifaa kikatumika kwa ajili ya kazi hii, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kila atakayenufaika kwa video hii na atakayelisoma jina hili, basi na yeye atapata thawabu kama tunavyopata sisi wazungumzaji. Lakini vile vile kwa jina hili vile vile na sisi vile vile, mbali na thawabu kwa Mungu, na sisi vile vile tumetia nia ya kukuombea dua katika matatizo yako. Endapo utatupatia moja kati ya vifaa hivyo, basi sisi nia zetu ni kwamba tutafunga siku nzima kwa ajili yako wewe, tutafunga swaumu kwa ajili yako wewe. Ogopa sana kitu kinachoitwa kufunga. Mtu anakaa na njaa, hali chakula, anajidhiki, analia na Mola wake kwa sababu ya kukuombea wewe. Wallahi ni jambo zito sana, tena linatisha. Kwa nakuomba fanya jitihada ili na wewe uingie katika ofa ya kuweza kuombewa kupitia swaumu. Alafu pili, tutaomba majina yako kamili ili mradi tuweze kukufanyia dua kulingana na hicho ambacho umekifanya. Hiyo ni ofa yetu ambayo tumeitoa. Kwa insha Allah biidhnillahi alkarim, tunaomba muhisani yoyote ambaye atakayeweza kuliweza hilo na kulikamilisha hilo, basi na sisi tutamfanyia yetu. Lengo na madhumuni kuweza kuendeleza kipindi chetu tu kisirudi nyuma, kiendelee kusurvive na watu waendelee kupata faida kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunaruka sasa kipindi cha matangazo, tunarudi kuendelea na dua yetu. Inshallah dua yetu tunasema tena, tulizungumza tukasema kwamba mwanamke mjamzito ambaye mimba zake zinaharibika anaweza akatumia hiyo njia na mambo yakakaa sawa sawa, na mimba hazitaweza tena kuharibika. Lakini pia jambo lingine, pia yule ambaye hazai mtoto, hazai watoto, yaani hazai watoto waliokuwa wako salama, yani watoto wake yeye kwa kifupi ni kwamba anazaa watoto wenye matatizo. Yule mtu ambaye anazaa watoto wenye matatizo. Tukisema watoto wenye matatizo, nafikiri inajulikana. Wapo watoto unamkuta mtu anazaa mtoto ana kichwa kikubwa kushinda hata mwili wake. Na pia vile vile unaweza ukakuta mtu anazaa mtoto na kichwa kadogo dogo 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 kushinda hata mazingira ya jinsi inavyostahiki. Pia vile vile unaweza ukazaa mtoto akawa tahira, Mtoto hana akili sawa sawa. Na vile vile unaweza ukazaa mtoto labda ana matatizo fulani na fulani na fulani na fulani. Basi ili mradi tu kuzaa mtoto ambaye hajatimia baadhi ya vitu, hivyo ni vitu ambavyo vinastahiki urudi katika dua. Dua hiyo unafanya kitu gani? Endapo unazaa watoto wa staili kama hii, kama tulivyotangaza, utarudi katika jina Al-Musawwir, kisha utaandika katika karatasi nyeupe Al-Musawwir mara idadi ya 336, na kisha baada ya hapo jina hili utalitia katika chombo, utamwagia maji na utachanganya na maji ya Zamzam pamoja na maji ya marashi. Hebu nitoe ufafanuzi kidogo kuhusiana na swala la maji ya Zamzam. Maji haya ya Zamzam ni maji ambayo pengine mtu anaweza akajiuliza nitayapata wapi? Maana yanajulikana maji haya hupatikana Maka, lakini je, huyu mtu atayapata wapi kwa hapa? Nataka nikutoe mashaka na wasiwasi. Maji ya Zamzam yanapatikana tena ukienda haswa kwa hao ndugu zetu wanaopeleka watu hija, mashirika haya ya kupeleka watu hija, basi time katika kipindi cha hija waambie nahitaji maji ya Zamzam, utayapata mpaka utayachoka mwenyewe, tena mengi ya kutosha yasiyokuwa na kifani. Lakini pia hata mimi binafsi yangu alhamdulillah huwa siachagi kuwa na akiba ya vitu muhimu kama hivyo. Binafsi ukija nyumbani kwangu sikosi ndani kwangu asali, yani vitu muhimu muhimu vile. Lakini ndani kwangu pia sikosi maji ya Zamzam. Yani kwa kifupi nakuwa haswa katika kipindi kama hichi ambacho najua ndio kipindi cha hija, wakirudi tu wale mahujaji, mimi natembelea vile vituo vinavyosafirisha watu hija, ofisi zinazosafirisha watu hija, najua sikosi angalau galoni moja ya maji ya Zamzam, hata ikibidi mbili ya maji ya Zamzam zinapatikana. Na sasa hivi unapata tu hata kwa kutoa gharama, unanunua na unapata maji. Wanaokwenda wanakuja na maji yao, na baadhi yao wanakuambia bana, utachangia chochote tuweze kukupatia. Mathalan kama watu wanaosafirisha watu hija, watu wa mashirika ya ndege pia vile vile wafanyakazi wa kwenye ndege wanakwenda kule na wanakuja na maji yao ya Zamzam, wanajua baadhi ya watu wanayataka. Unaweza kukuta mtu ni Mkristo amekwenda kule kwa sababu yeye ni rubani, amepeleka watu hija, lakini akiwa kule na yeye anachukua chupa zake kadhaa za maji ya Zamzam, anarudi anakuja kuwapatia. Pengine yeye kulingana na Ukristo wake hajui nini maana ya kuyatumia yale maji, lakini akija pale anajua wapo wahitaji wa maji haya. Kwa waone watu wa namna hii, insha Allah utaweza kuyapata maji ya Zamzam. Lakini pia watu wengi wanajua yanapatikana vipi maji ya Zamzam, sio ishu sana katika kuyapata maji ya Zamzam. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo, unachanganya na maji ya Zamzam pamoja na maji ya marashi, na then unatumia kwa kunywa pamoja na kujipaka. Insha Allah biidhnillahi alkarim utaweza kuzaa watoto ambao hawana matatizo na watoto wako watakuwa safi na salama. Lakini pia ili swala la watoto kutokuwa na matatizo, naomba tena nilikumbushe, naomba nilizungumzie tena kwa nafasi nyingine tena, maana hapa kuna ufafanuzi wa aina mbili. Unaweza ukatumia dua hii lakini ukashangaa pengine mtoto wako kamzaa vile vile bado ana matatizo. Unaweza ukajiuliza, je, hii dua ina maana haikunisaidia au haikufanya kazi au kitu gani? La, kuna yapo mambo ambayo mtoto anatoka akiwa na matatizo kulingana na hali tu ya mwili wako ulivyokaa, kulingana na hali ya maumbile yako yanavyofanyika katika mwili, mtoto anaweza akatoka akiwa ana matatizo. Lakini kuna vitu pia ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukasababisha kumsababisha kumtoa mtoto mwenye matatizo. Mojawapo, kuna kitu kinaitwa mulaaba. Mulaaba, naomba nieleweke vizuri. Hii inaitwa mulaaba, mulaaba au mudaaba. Mulaaba au mudaaba. Mudaaba ni kitu gani? Au mulaaba ni kitu gani? Mulaaba ni maandalizi ya jimai. Nikisema jimai nafikiri nafahamika, ifahamike wazi, jimai ni tendo la jimai au tendo la jimai. Nafikiri ifahamike hivyo hivyo, kwa sababu recording zetu mara nyingi huwa tunaporekodi tunarekodi huku tupo katika mazingira wakati mwingine ya baadhi ya watu tuko nao hapa katika sehemu tunazoishi. Kwa ifahamike kwamba ifahamike jimai, yani unapokutana katika jimai baina ya wewe mume na mke kunafanyika jimai. Hapa kuna vitu vinaweza vikasababisha kuzaa mtoto mwenye matatizo. Vitu gani?
Kukosekana kwa mudaaba au mulaaba. Mulaaba ni nini? Mulaaba ni mwanzo wa kufanya jimai, yaani tunaweza tukasema maandalizi ya jimai. Maandalizi ya jimai kitaalamu sio mtu tu anatakiwa aingie tu akurupuke tu prrrr, alafu tayari kashamaliza kufanya lile jambo, kashamaliza na jambo lake, pengine kalala au kaendelea na mambo yake. Hapana, kinachotakiwa maandalizi. Na hata ukiwasoma ulama, wanawachuoni mabingwa wa ilmu za sayansi ya Mtume, wanaelezea kwamba maandalizi kama maandalizi yanatakiwa yafanyike ndani hata ya nusu saa kabla ya jambo lenyewe. Na maandalizi ya awali yanatakiwa yawe ni yale maandalizi yasiyoweza kuwakera nyinyi wenyewe wote wawili. Mfano, mtu anaweza akakerekwa wakati wa kufanya jimai na ile harufu tu ya jasho lako likamkera, akawa hafanyi kwa mustakbali mzuri wala hafanyi kwa mustawa mzuri, anafanya ili mradi haraka haraka amalize jambo, ili mradi tu mambo yake yaishe, mwili wake ukae sawa, alafu aendelee na taratibu zake au alale, kwa sababu tu zile nafasi zimembana au ile hali ya hamu imemkamata. Kwa anafanya hivyo hivyo ili mradi, lakini anaogopa jasho lako linatoka linanuka vibaya, aidha hujakoga, basi ni tatizo. Aidha vile vile inawezekana hujasukutua, hili ni tatizo. Kwa hiyo hayo ni maandalizi ya awali ambaye kila mtu anayajua lazima yafanyike. Mtu anapokwenda kukutana na mwenzake au anapolala pamoja, lazima kila mmoja katika nyinyi awe msafi. Hilo ni jambo la kwanza, ni maandalizi ya kwanza ambayo hayo hayaingii katika zile dakika 30. Hayo ni wajibu, lazima kila mtu awe hivyo. Lakini maandalizi ya pili yanakuwa sasa dauratu thania. Kuna dauratul awwal wa dauratu thania. Hii dauratu thani anatakiwa mtu awe katika maandalizi tayari, wako katika sehemu husika, ala sariri, katika sehemu husika. Sasa wanataka kuanza kufanya lile jambo. Kwa kinachofanyika ni kwamba kuna maandalizi ambako hapo ukisoma wanawachuoni ulama wamefundisha takriban kama njia 16 au mambo 16 ya kuweza kuyafanya. Lakini zaidi na zaidi anayetakiwa afanye maandalizi haya ni mume na wala si mke, japokuwa mke naye anatakiwa afanye tena kwa kiwango kizuri. Mke yeye hufanya kama kumsapoti mume wake, lakini mume hufanya kumsapoti mkewe, na sio kumsapoti tu, bali kufanya kwake hivyo maandalizi, maana yake kuna kwenda kumsababishia kutengeneza kiumbe kilichokuwa kiko safi na salama, tena chenye ufahamu wa hali ya juu. Kwa hiyo sasa kinachokwenda kufanyika hapo, kuna njia 16 ambazo mwanadamu anatakiwa azipitie kufanya kwa mkewe katika hali ya kuweza kumwandaa katika swala la jimai. Mojawapo, kuna sehemu kama za shingo ambazo hizo sehemu zinatakiwa zitumike kwa baba katika hali ya kutengeneza mulaaba uliokuwa sahihi. Lakini njia ya pili ni mojawapo wa ulimi, al-lisan. Kwanza tuna raghba, shingo, lakini rakaba, si rakaba, yes, rakaba sio raghba, ni rakaba, shingo. Lakini cha pili tuna kitu kinaitwa al-lisan, ulimi. Yani ulimi wako unatakiwa, ule ulimi wa mwanamama unatakiwa utumiwe katika kufanyiwa maandalizi. Unatumiwa vipi? Inshallah haya masomo tutazidi kuyatoa katika masiku mengine. Lakini pia kuna sehemu za masikio, hizi sehemu za masikio na pembeni ya masikio, yani nyuma ya masikio, kuna aina fulani ya mishipa ya fahamu, ambapo sehemu hii hata mtu akikupiga ngumi unaweza ukafa, au sehemu hii mtu akikupiga na chochote unaweza ukafa. Kuna mishipa ya ufahamu huku. Sehemu hii ya mishipa ya fahamu tutakuja kuelekeza kwa kutumia tena picha, na ndio maana tunataka sana tuweze kupata vitendea kazi vyenyewe kuweza kuturekodia video maalum kwa sababu ya kuonesha mifano kama hii. Yani tunapokuwa tunachelewa kupata hivi vitu, kwa kweli tunachelewa kupata mambo mengi sana ya vitendo. Tunataka tuoneshe vitu kwa vitendo zaidi na wala sio kwa maelezo tu. Kwa hiyo huku nyuma ya masikio pia kunatakiwa kutumike vizuri. Lakini ukitoka hapo tunasema rakaba kama tulivyoeleza. Tukitoka hapo tunashuka huku katika kifua, katika thadiu. Yani thadiu ni maziwa yale Yana namna ya kuweza kufanyika ili mradi kuweza kupatikana solution ya jimaa iliyokuwa safi na salama, na mtoto atakayepatikana awe ni mtoto safi na salama aliyeumbika katika sura iliyokuwa salama na awe na akili iliyokuwa nzuri na salama. Kwa hiyo hapo lazima katika yale maziwa au maziwa ya mwanamama kuna njia ambazo amezifundisha Mtume, kuna njia ambazo zimefundishwa na ulama wanawachuoni wakubwa ziweze kufanyika, na ndio maana kinachotakiwa zaidi kifanyike, yanaweza yakatumika na baba katika kuweza kuzungusha ule ulimi wake kutoka kulia kwenda kushoto katika kile kidude cha juu cha ile sehemu husika. Kipi hicho? Leo hatuelezi mambo mengi, tunaeleza kwa kuficha ficha, isipokuwa haya mengi tutakuja kuyaeleza tunapokuwa tunapata kitu ambacho kitakuwa kina rekodi video vizuri kabisa. Kwa hiyo utazungusha ule ulimi kutoka kulia kwenda kushoto, yaani sawa sawa na mtoto ananyonya kwa mama yake, alafu ile chuchu wakati ameishika na mdomo wake anakuwa anayaepusha meno yake yasije yakaigusa, kwa sababu yale meno yakigusa maana yake yatakwenda kumkera mama na ile hali yenyewe ataichukia. Basi yale meno yanatakiwa yaepukane, alafu zile shafataini, midomo miwili ndio iende ikaguse. Ikishagusa pale katika kile kidude husika, basi kuna tumika ulimi, ule ulimi unakuwa unazungusha, yani ulimi unakuwa unazunguka kuizunguka ile kitu iliyoshikwa na midomo miwili, kulia kwenda kushoto. Yani kama ilivyokuwa Qur'ani. Qur'ani unapoisoma inaanza kulia kwenda kushoto. Unapotaka kuvuka barabara lazima uanze kulia kwenda kushoto ndio uvuke barabara. Ukivuka kushoto kwenda kulia utagongwa na utakufa hapo hapo. Na vile vile unapotaka hata kunywa maji, chupa yako dunia nzima, watu wote, chupa zote zinaanzia kulia kwenda kushoto. Ili upate kufungua maji yako unywe, sharti uanze kufungua kulia kwenda kushoto ndio upate maji. Ukianza kushoto kwenda kulia utakuwa ufungui, unafunga na maji hutokunywa na utakufa na kiu chako. Ili ukitaka kutumia maji kistaarabu na upate kufanya mambo yako safi na kumaliza kiu yako, basi fata sheria za Kiislamu. Anza kulia kwenda kushoto kama ilivyokuwa Qur'ani, kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo mambo yote, hata leo magari unapotaka kulifungua nati, labda limepata pancha, lazima ile nati yako unapoingiza ile spana uanze kufungua kulia kwenda kushoto. Ukianza kushoto kwenda kulia, nati haifunguki na gari yako utaendelea kubaki nalo hapo hapo, na pancha hutoziba, utakaa hapo hapo mpaka upate akili za kiqurani. Qurani uanze kulia kwenda kushoto, ndio utafungua gari yako na mambo yatakwenda safi na salama. Kwa hiyo hii ndiyo hali husika ambayo inatakiwa watu kuweza kuifanya. Kwa mwanamume, aidha baba anaweza akatumbukiza ile chuchu alafu akaibana na mdomo wake, alafu akazungusha ulimi kutoka kulia kwenda kushoto. Kwa hali kama hii kuna vitu anavifungua, lakini ulamaa wakafundisha itumike zaidi upande wa ziwa la kushoto kuliko la kulia, kwa sababu huku kushoto kuna vitu vingi ambavyo tutavielezea katika masiku mengine kuliko upande wa kulia. Anaweza akatumia sehemu zote mbili, lakini akifika kushoto akachukua muda mrefu kuliko upande wa kulia. Haya yote tutakuja kuyaeleza katika kipindi kijacho. Hizi zote ni sayansi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zimeelezwa na ulamaa wakubwa kina Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kina Jalaluddin Abdurrahmani As-Suyuti, wameeleza ilmu hizi na wakaeleza kwa mapana na marefu ilmu za Mtume Muhammad sallallahu wa alayhi wasallam. Kwa hiyo baba akiyafanya haya ni aina nyingine tena, akashuka chini akaenda sehemu za vitovu. Kuna mambo mengi na mengi na mengi nashindwa kuyasema leo kwa sababu sio somo lake, ila tumeyagusia kwa sababu tumegusa ili mradi kumtahadharisha mtu endapo atafanya hichi alafu kikafeli, asije akaona pengine labda dua kwa nini haijafanya kazi, aone yeye mwenyewe hajafanya kazi. Na hili swala tukiona hivyo hatumlaumu mama, bali tunamlaumu baba ama mumewe, kwa sababu mume ndio haswa anayetakiwa kufanya mulaaba kwa mkewe na wala sio mke haswa kufanya mulaaba kwa mmewe. Mke ni mara chache, mume ni mara zaidi, kwa sababu yeye ndo anayekwenda kutengeneza mtoto na kupandikiza kitu ili mradi aweze kupatikana mtoto. Walillahi alhamdu, na kuhakikishia hizi njia ninazokuelekeza zinatakiwa zitumike kwa muda wa takriban masaa, zitumike kwa muda wa masaa karibuni nusu saa, Yes, sio masaa, nusu saa, na wakati mwingine mpaka dakika 45 mtu yupo anafanya maandalizi ya jimai dhidi yake na mke wake. Ukiweza kuyafanya hayo vizuri kabisa ipasavyo katika kila utakapokuwa unafanya jimai, mwanamama akaweza kufanya, baba akafanya maandalizi haya kwa mkewe, biidhnillahi alkarim, mtoto atakayezaliwa atakuwa ni mtoto kwanza mwenye maumbile mazuri, alafu pili mwenye makuzi mazuri, na jambo la tatu mtoto huyu atakuwa ni genius. Hataweza kuwa bogus hata kidogo. Mtoto wako atatisha hata atakapoanza kusoma masomo, basi utapata sifa kwa walimu na watampenda mtoto wako kwa sababu atakuwa ni mtoto genius, ana kiwango kizuri cha kielimu. Hii elimu tunawafundisha zaidi kina baba kuliko kina mama, kwa sababu kina baba ndo wabishi na mara nyingi sana wanakuwa wanajifanya wao kila kitu wanajua, japokuwa sisi wenyewe ndo kina baba, lakini tunasema kwamba ni wachache wenye kuyajua haya, wengi wao wanakuwa hawazingatii vitu kama hivi. Na baadhi ya wanaume wakiambiwa kwamba we hujajua hata ndoa ni nini, haujui ndoa, baba anakasirika kabisa na kwambia mimi nina umri wa miaka hii nisijue ndoa ni nini, nisijue kitu gani. Yeye anafikiri ndoa ni kwenda kufanya jimai tu na mkewe na kumnunulia nguo na kumnunulia chakula akala na kumhudumia nyumbani, kumfanyia bills mbalimbali za kumlipia. Anafikiri hiyo ndiyo ndoa. Ndoa ipo katika jimai, yaani suala zima la ndoa ni jimai. Ama suala ya kumlisha, kumvisha, kumnunulia nguo, kumnunulia hichi na kile, haya ni mambo ambayo hata kwao walikuwa wanafanyiwa na wazazi wake, na wakati mwingine hata kama hana wazazi na yeye vile vile alikuwa anaweza kujifanyia, na wakati mwingine kula na kadhalika, alikuwa anakula nyumbani kwao. Lakini ndoa ni kile kinachosababisha kupatikana watoto. Sasa pale ndo panatakiwa patumike njia za Mtume, patumike njia za ulamaa, ili mradi kuweza kufanyika kitu kipatikane, kitu kinachoitwa ndoa. Na hapo sasa ndipo pakuweza kupata mtoto genius mwenye akili nyingi na nzuri na fasaha. Na hapo pia ndipo panaweza pakamharibu mtoto wako, likawa bogus, ukilipeleka shuleni alijui kukariri kusoma, linakuwa ni mtoto mtihani mtihani. Hapo panaweza pakakusaidia kwa njia zote hizo. Lakini ili pate kukusaidia, nini kifanyike? Ni baba ndo anatakiwa atulize kichwa chake na atulie katika kuweza kulifanya hilo, ili mradi kuweza kufanikisha kupata mtoto safi, salama na mwema, na ikiwezekana uweze kupata mtoto mwenye akili nzuri na akili salama. Akili salama inapatikana katika kwa wazazi salama wenye kufanya mambo yao kwa usalama usalama, na mtoto hupatikana kuwa na akili salama. Kwa hiyo naomba hicho kiweze kuzingatiwa. Lakini kwa kifupi tutakuja kuyaelezea. Hii ni science moja kali sana. Tumeeleza yapo mambo takriban 16. Japokuwa mambo haya baba akiyafanya yanatia ladha kwa mkewe, lakini bado sio kutia ladha tu kwa mkewe, bali yanasababisha kuweza kupata mtoto mwenye ladha katika dunia. Mtoto mwenye ladha manake mwenye akili. Mtoto wako akiwa anaongoza darasani vizuri, hutaisha kukaa kwa kujisikia raha. Lazima kila wakati utakuwa unasikia furaha na burudani kwa kuongoza mtoto wako. Mtoto wako akiwa na afya nzuri na salama, utakuwa unajisikia burudani na furaha. Mtoto wako akiwa chochote anakiweza, akikifanya, kichwa chako kiko active, kina uwezo mkubwa, utakuwa unasikia furaha. Kwa furaha inakuja mara mbili, kuanzia kwenye jimai, wakati wa jimai kati ya baba na mama, lakini pia wakati wa malezi ya mtoto wenu pia furaha yenu itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo hebu watu wayazingatia haya mambo biidhnillahi alkarim. Kwa kuyazingatia haya wataweza kupata mtoto mwenye kipaji, mtoto mwenye akili iliyokuwa nzuri, safi na salama, insha Allah biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo hiyo nilikuwa na kueleza na kuomba uyazingatie hayo upate kujua, na kama unataka kuyajua zaidi insha Allah naomba utaweza kutumia nini zetu channel yetu, ili mradi kujifunza mengi zaidi. Ubonyeze alama ya kusubscribe. Tuna mpango wa kufundisha science ya mambo mengi sana insha Allah. Lakini pia vile vile asilimia kubwa swala hili, kama wewe ni mwanamama umeshalijua na umeijua elimu hii, basi mfahamishe mumeo ili mradi aweze kutekeleza haya majukumu, muweze kupata mtoto safi na salama. Na kumfahamisha sio umwambie kwamba hebu fanya hivi na hivi, hapana, haiwezekani. Msikilizishe klipu hii, Msikilizishe alafu asikie mwenyewe ili abadilike katika jimai yake, muweze kupata mtoto aliyokuwa mzuri, aliyokuwa safi na salama. Insha Allah biidhnillahi alkarim, mambo yatakwenda sawa. Na tunaendelea kumalizia jambo lingine la msingi tena pia, mwanamama ambaye huhitaji mtoto mwenye akili nyingi na salama, akiyazingatia haya ambayo tunayazingatia atapata. Lakini pia ukizingatia dua hii ambayo tulielezea utaweza kupata mtoto mwenye akili nyingi na salama. Tumia dua, lakini pia tumia kuzingatia haya ambayo tumeyafundisha. Unganisha yote mawili, wallahi mtoto wako atakuwa ni mwema na mwenye baraka nyingi sana. Lakini tena jambo lingine la mwisho ambalo tunakwenda kulieleza ni kwamba wapo watu hutumia majina matatu ambayo majina haya hufanana. Wao wanaamini kwamba haya majina mbona ndo kitu kile kile tu, tafsiri zake ndo zile zile tu, pengine haya majina yote matatu yanaweza yakatumika kwa jambo moja. Basi utamkuta mtu anaanza kusema, maana jina la kwanza Al-Khaliq, jina la pili Al-Bari'u, jina la tatu Al-Musawwir. Hii Al-Khaliq mwenye kuumba, Al-Bari'u ndo umo umo kwenye uumbaji, Al-Musawwir ndo umo umo katika uumbaji, kwa sababu kutia sura ndo kuumba kwenyewe. Basi haya majina matatu yote yanaendana biidhnillahi al-Karim. Kwa kuna watu ambao wao husema ya Khaliq ya Bari'u ya Musawwir, ya Khaliq ya Bari'u ya Musawwir, ya Khaliq ya Bari'u ya Musawwir, ya Khaliq ya Bari'u ya Musawwir. Wapo watu wanatumia hii njia kwa mustakbali wa kutengeneza ujauzito, kutengeneza mimba zinazoharibika na vitu kama hivi. Wapo watu wamebobea katika kutumia majina haya matatu. Tumewasikia watu hawa wakiwa wanaamini kabisa kulingana na majina haya yanalenga tafsiri moja, pengine yanafanya kazi moja. Ila mimi nataka nikwambie majina haya yote matatu ukiyatumia yatakuchanganya, yanaweza yakakutoa katika maana ya kazi ambazo unakusudia kuzifanya, kwa sababu kila jina lina khawaswi yake. Haya majina yamefanana katika zile tafsiri zake, lakini majina haya yanapishana katika khawaswi. Khawaswi zake zinapishana, kama ilivyokuwa kwa watu mapacha. Mapacha wenye kufanana sana, kwa nini wasioe mwanamke mmoja? Kwa sababu sura zao ni moja, kama pua ya huyu na ya huyu iko moja, jicho la huyu ndo kama la huyu, kila kitu kipo hivyo hivyo. Basi inakuwaje washindwe kuoa mwanamke mmoja? Kwa nini kila mtu aoe mwanamke tofauti? Maana yake hapa ni kwamba tunachosema ni kwamba kila mtu ana, yani kuna vipo vitu khawaswi zao ziko tofauti, na ndio maana kila mtu inabidi awe na mke wake. Sasa kama ilivyo basi ndivyo ilivyo hata katika majina ya Mungu. Na vile vile wanawake wanaweza kaa ni mapacha, ni wanawake mapacha. Kwa nini basi hawa wanawake mapacha wasiolewe na mwanamume mmoja? Kwa nini huyu pacha huyu akaolewa na mume wake na huyu mwingine akaolewa na mume wake? Kwa nini hawa wamefanana kila kitu, lakini kwa nini wasichukuliwe na mwanamume mmoja? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wako tofauti hao, wanafanana tu maumbile yao, lakini kuna vitu wanapishana, hawawezi wakafanana kila kitu. Huo ndio ufundi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa insha Allah ni kuombe wewe unayesikiliza hichi kipindi chetu uweze kuyafanya hayo ambayo tumekuelekeza. Insha Allah utaweza kupata manufaa yaliyokuwa bora, yaliyokuwa safi na yaliyokuwa salama salmini. Lakini pia baada ya hapo, nafikiri hapo ni mwisho wa kipindi chetu. Wakati tunamaliza kipindi chetu, naomba nikuombe kitu kimoja. Endapo wewe bado hauja subscribe katika chaneli yetu, na kuomba nenda kabonyeza alama ya kusubscribe, lakini pia utabonyeza like katika vipindi vyetu ili tuone kwamba unatusapoti. Utacomment pia vile vile, hata ukisema tu mashallah, kwetu sisi tutafurahi kwamba kumbe watu wako pamoja na sisi. Lakini pia vile vile endapo utacomment tu ukauliza chochote katika comment, maswali, basi pia tuko active sana katika kukujibu. Fuatilia mada zetu zote tunazozizungumza, komenti zetu sisi huwa tunazijibu. Hatuko kama baadhi ya vitu sehemu zingine kwamba mtu hajibu comment. Sisi tunajibu maswali yote kwa sababu tunafanya vipindi na hatuachi vipindi viende kavukavu, tunavifuatilia tuone wamecomment kina nani katika maswali, ili mradi tuweze kuwafurahisha katika kuyajibu maswali yao. Kwa tunaomba kommentini sana, ulizeni sana maswali. Lakini pia Tunaomba tutoe namba zetu za simu kwa yoyote ambaye pengine anatamani kuweza kuwasiliana nasi. Sisi ni kama madaktari na sio kama, sisi ni madaktari, tuna mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Kwa unaweza ukashauriana nasi pia katika mambo mengi. Tumetoa ofa tukasema kwa wale watu ambao wamebanwa na mambo mengi, hawawezi kuyafanya haya mambo, hawawezi kuzifanya hizi dua, basi tukatoa ofa tukasema kwamba dua hizi tunaweza tukakufanyia sisi, japokuwa sio kwa watu wote, kwa watu wachache tu, wasijitokeze watu wengi wakatupa kazi za kufanya hizi dua, tutakuwa hatuwezi kulingana na wingi wa watu. Lakini mtu anaweza akatoa sadaka yake akasema, mimi ustadhi, dua hii kulingana na michakato yangu, mambo yangu ni mengi, siwezi kumudu kuweza kuifanya dua hii kwa wakati, naomba unisaidie kunifanyia. Mfano dua kama hii tutakuandikia makombe yale na tutakupa na tutakutengenezea kukufuatilia kama maji ya Zamzam pamoja na marashi yote tutakupatia, na biidhnillahi alkarim, wewe pengine unaweza ukatoa sadaka yako yoyote ile ambayo umeikusudia kuitoa kwa ajili ya chochote kile ambacho kinafanyika, mtu akakufanyia ukampatia sadaka, kile chako kinakuwa kinakwenda haraka sana kuliko ukikifanya bure bure, kinakuwa hakina nguvu insha Allah. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim, naomba niseme kwamba tuko tayari kuweza kumfanyia mtu yoyote kitu hichi ambaye atakayekuwa amekihitajia, na walillahi alhamdu, tunapatikana kwa namba zetu za simu za 0713 52 19 44. Lakini pia kwa wale waliokuwa nje ya nchi wataanza na +255 713 5244. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kutumia kwa njia za WhatsApp, basi utakuja kwenye WhatsApp utashare na sisi ili mradi uweze kujifunza mambo mengi insha Allah. Kufikia hapo niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.